Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, 17, 18. Soma pale mtumishi wa Mungu.
Yohana
Yohana sura ya 3 mstari wa 16, 17 na 18. Ni sheria ya wokovu namba 3 ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Twende soma pale mtumishi wa Mungu.
13.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16, 17, 18. Twende. Yohana sura ya 3.
Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda mwanadamu akamtoa mwana wake wa pekee, akatumia kitu cha thamani ambaye ni mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee katika dhambi, bali wote wamwaminie wawe na uzima. Nampenda sana huyu Yesu kuja kwake duniani. Yeye asingekuja ingekuweje? Ungeshangaa tu hata hapa hatupo. Huyu kakimbilia huku, huyu kakimbilia huku. Ashukuriwe Bwana Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kiangalia mstari wa 18, ile ile 3:18, soma. Sikiliza hicho kitu. Soma pale haraka haraka, twende haraka tumalize.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Amwaminie Yesu Kristo hahukumiwi.
asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa,
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Ubarikiwe wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakika siku moja tutakwenda kufurahi juu mbinguni kwa Baba.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Asiyemwamini Yesu Kristo amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakumwamini mwana wa pekee wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndio Pasaka wetu, ambaye ndio mkombozi wetu. Yeye Yesu hakuja ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali Yesu alikuja ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Hatutembei kwenye laana tena, tunatembea kwenye nuru ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye anaangaza. Hatujikwai tena katika dhambi wala katika sheria ya mauti. Tunatembea katika ule uzima wa milele ndani ya Yesu. Ukitaka amani iko ndani ya Yesu, ukitaka uhuru uko ndani ya Yesu, ukitaka uzima uko ndani ya Yesu, ukitaka furaha iko ndani ya Yesu, ukitaka uzima wa milele uko ndani ya Yesu. Everything.